Ahlan na marhaba mpenzi mtazamaji, natumai mzima wa afya popote pale unapoitegea KTN News. Karibu nikupashe na nikupigie kurunzi baadhi ya taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari, miongoni mwao ikiwemo vile vile mizozo ambayo imeendelea kuibuka kwenye mpaka wa kaunti ya Samburu na Isiolo. Na pia kumbuka, leo ni ile siku ambayo wanafunzi waliotamatisha darasa la 8 watakuwa wanajiunga na kidato cha kwanza. Ni miongoni tu mwa taarifa ambazo tumekuandalia mtazamaji, hivyo nakusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, na moja kwa moja tuking'oa tuzamie hili ambapo mtu mmoja ameuawa huku wengine watano wakijeruhiwa katika eneo la Lowan Kichu kwenye mpaka wa kaunti ya Samburu na Isiolo kutokana na mzozo wa malisho. Viongozi wa kaunti ya Samburu wanaitaka serikali kuwachunguza viongozi wa kaunti ya Isiolo wakisema kwamba wamechochea mzozo huo. Wafugaji vile vile kutoka kaunti ya mbili hizo wanavuka kwenda kaunti jirani kutafuta mifugo ama kutafutia mifugo wao lishe kutokana na kiangazi kikali kinachoendelea kushuhudiwa.
Acha zoezi.
Kupatana na waizi na wakasema ya kwamba waling'ang'ana kujaribu kurudisha ng'ombe na ng'ombe zote wakarudisha, na wale ambaye walikuwa na jirani watu watano ambaye wengine walipelekwa referral huko hospital Maralal na wengine wawili wamebaki hapa Asha Sport, na walisema sisi hatukwenda kupigana na wengine, wale wajirani yao au wajirani ndio walikuja kupigana nao.
Total, we managed to attend to 5 casualties. We referred 3 to Maralal County Referral Hospital for further management. One for he had a bullet in situ, and the other one had a fracture of the right femur.
Incite watu tuachane naye maneno. Mimi nataka kuambia serikali wa investigate hiyo gari yenye Land Cruiser nyeupe yenye ilikuwa inaleta watu kupigana jana kutoka Isiolo na Ngaremara. Tafadhali, hiyo ni mbaya kuja kupiganisha watu, ni mbaya sana. Kuna kijana aliuawa jana na watu 5 kupata jeraha, sasa wako hospitali. Hiyo ni mbaya sana, tumekataa.
Tumepoteza maisha ya kijana mmoja. Imekuwa jambo la kila siku kwamba lazima watu wapige risasi ng'ambo ya hii Laga. Na kusema ukweli, hawa vijana ambao wako hapa kutoka Samburu County wamekuja kwa sababu ya kiangazi ambayo iko Northern Kenya yote, na sisi ni pastoralists. Tumekuja kukula nyasi hapa hivi ng'ambo ya hii Laga. Hata ingawaje ni Isiolo County, nasikia kwamba kunao watu ambao ni wa ngazi ya juu ya serikali ya Isiolo County ambao wako mbele wakiambia hizo jamii ambazo zingine ziko ile ng'ambo ya Laga wasiruhusu hawa wakuja.